Na Azam Company Limited ambao ndio wanamiliki ile timu. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kupanga mipango na kutekeleza kwa sababu nguvu ya maamuzi ipo kwenye institute. Kwa hiyo ni rahisi kuwa na malengo yakafikiwa, tofauti na hizi timu za wanachama ambazo zina michakato mirefu kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini timu nyingine ambazo zimebakia za mikoani ukiangalia ziko hazina wanachama wengi, kuna ambao wanaweza kuwa na mchango mkubwa katika kutoa mawazo au kuchangia kwenye uendeshaji, isipokuwa zimekuwa zikiendeshwa na wadau. Kikubwa ambacho nataka kifanye ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuongeza nguvu ya uwekezaji, kwa sababu mpira wa kisasa umebadilika tofauti na mpira wa zamani. Pamoja na kuwa na vipaji vingi, lakini lazima uwe na nguvu kubwa kiuchumi kuweza kuandaa wachezaji na kuwatengenezea mazingira mazuri ya kiushindani ili uweze kushindana. Ndio maana ukiangalia timu kama PSG leo, timu kama Newcastle inakuja, timu kama Chelsea na Man City nyingi ambazo huko nyuma hazikuwa timu maarufu, hazikuwa timu kubwa, lakini ghafla ndani ya muda mfupi zimefanikiwa kwa sababu kuna watu wenye pesa wamekuja, wamewekeza na wamekuja kununua mafanikio. Mafanikio unaweza kununua kwa muda mfupi na akafikia. Kwa hiyo ni vema kwenye timu mbalimbali za kwenye ligi zihakikisha kwamba zatengeneza mipango ambayo itakuwa ni rahisi watu katika maeneo yao kuweza kuja kuwekeza. Tunajua nchi yetu ni kubwa, karibia kwenye kila mkoa kuna timu, lakini je, katika ile mikoa hakuna wadau, hakuna makampuni, hakuna taasisi ambazo zina nguvu ya kiuchumi ambao wanaweza wakaenda wakaingia mahusiano ya kibiashara na kwenda kutangaza hizi timu, lakini pia na timu nazo zikaenda kutangaza makampuni na kuwa na mutual benefit. Kwa hiyo ni wakati wa vilabu sasa kufikiria badala tu ya kuendelea kusubiria ile pesa ya wadhamini wa ligi, let's say labda ni NBC anadhamini, Azam Media, TBC na watu wengine, ile ni hela ya ziada. Lakini lazima wawe wana pesa ambayo itakuwa haitokani na hao wadhamini, pesa ambayo watakwenda kutafuta wadhamini wao wenyewe ili waweze kuwa na nguvu kubwa kiuchumi na baadaye tuweze kupata ligi yenye ushindani. Ukiangalia kwa mfano timu kama Simba ndio walianza kuingia kwenye mabadiliko compare na Yanga, na Yanga maana yake waliona kile ambacho Simba amekifanya na wakaona matunda. Baada ya Simba kuwa na mwekezaji wa Mohamed Dewji, tukaanza kuona mafanikio ambayo walikuwa nayo, tukaanza kuona wanaingia kwenye klabu bingwa, wanakwenda kudominate kwenye hatua ya makundi robo finali, wameingia zaidi ya mara tatu katika hizo hatua na tayari wakaanza kukua. Kwa Yanga wakaona kuna kitu, kumbe ukiwa na mwekezaji ambaye anakwenda kusupport timu unaweza kupiga hatua, na ndipo wao pia wakaona hamna namna isipokuwa waweze kuingia, na leo hii tumeweza kuona wanapata manufaa ambayo wamekuwa wako nayo. Kwa hiyo kubwa tu kwa timu nyingine ni kuhakikisha kwamba watanue wigo kibiashara, waweze kushirikisha wadau. Tuna viwanda, tuna makampuni hapo kwenye kila mikoa, ili waweze kuwa sehemu ya kuja kuadd value kwenye club na baadaye timu iweze kuwa na nguvu ya uchumi na kuweza kufanya vizuri kwa mashindano ya ndani.